Ni kwamba eneo hili halikutumika kwa ajili ya uzalishaji, halikutumika kwa ajili ya kilimo, badala yake lilikuwa limeachwa tu, na hivyo watu waliokuwa wakizalisha pombe haramu zitokanazo na mabibo, matunda ya korosho, walikuwa wakifanya biashara hiyo katika eneo hili kwa kuzalisha pombe katika eneo hili. Hivyo na walipokatazwa ilikuwa ni ngumu kwa watu kutoka, kwa maana ni sehemu ambako ni maficho, hawaonekani wanapofanya uzalishaji huu. Ndipo wenye eneo hili wakasikia kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato wanatafuta eneo la kununua kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Ndipo walipotutafuta. Habari njema ni hii, kanisa likapata kulitembelea eneo hili, na siku tunakuja tuliwakuta kweli watu wengi wakiendelea na uzalishaji wa pombe haramu katika eneo hili. Walipotuona, kwa sababu watu wa Mungu walikuwa wameulamba vizuri, wakataka kukimbia. Tukaambia hapana, sisi sio maafisa wa serikali, sisi tuna kazi zetu hapa. Hivyo tukalia kanisa wakalipenda na wakanunua eneo hili. Habari njema ni hii, baada ya wale wazalisha pombe kusikia ya kwamba kanisa limenunua eneo hili, walihama wenyewe toka 2020. Lakini msikilizaji, ninao wito wa pekee mchana wa leo kwa ajili yako. Mbele yako unaona hili ni jengo ambalo halijakamilika. Kwa kweli Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye kubariki. Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayetoa vyote kwa ajili yake, kwa ajili ya watu wake. Unajisikiaje watu wa Mungu wanaosali katika eneo hili? Waongofu waliobaki ni wachache, ni wachache, lakini wameweza kufanya kwa uchache wao sehemu yao. Wameweza kujenga. Ona matofali yako hapa. Hizi ni fedha ambazo wao wenyewe wamezitoa ili ziweze kufyatua tofali. Fedha ya fundi inahitajika, mabati bado yatahitajika, mbao zinahitajika, saruji inahitajika ili kukamilisha jengo hili, ili Mungu wa kweli, Mungu wa mbinguni aweze kuabudiwa katika eneo hili. Yawezekana kuna watu wanatamani kuja hapa, lakini wanapoona kule wanakofanya ibada, maeneo ni mazuri, majengo ni mazuri, viti ni vizuri, kwaya nzuri, wanasema hivi kweli kule ndiko aliko Mungu wa kweli? Sasa fanya kitu kwa ajili ya Mungu huyu wa kweli. Fanya kitu kwa kutoa fedha zako. Wengi wameshiriki, watu kutoka Arusha wameweza kutuma fedha zao zikaja kushiriki mbaraka huu. Watu kutoka Mbeya wameshiriki katika huduma hii. Watu kutoka Morogoro wametoa fedha zao kwa ajili ya kazi ya Mungu katika eneo hili. Watu kutoka Mbinga, kutoka Songea, kutoka Madaba, kutoka Songea, kutoka Namtumbo waliweza kutoa fedha zao na muda wao kwa ajili ya kazi ya Mungu katika eneo hili. Wewe nawe pia shiriki. Wewe nawe pia shiriki na toa wito kwa ajili yako. Barikiwa na kazi hii hapa. Barikiwa.